Kukidhi mahitaji ya wanachama kiuchumi na kijamii. Vyama vinavyoendeshwa kwa mifumo ya kisasa na kizalendo TCDC.
Ushirika ni miongoni mwa nyenzo muhimu zinazotumika katika kuinua na kuendeleza uchumi wa jamii na mtu mmoja mmoja kupitia nguvu ya pamoja katika kupata masoko yenye ushindani na maslahi kwa wanaushirika. Katika makala hii ya ushirika mpya, leo tunaangazia maendeleo ya ushirika jijini Dar es Salaam, ambapo makala hii kipekee itajikita katika ushirika wa viwanda vidogo, ikihusisha ushirika unaoitwa Dar es Salaam Small Industries Cooperative, yani DASCO, pamoja na ushirika wa utengenezaji wa samani, yani Buguruni Carpentry Cooperative Society, vyote vilivyopo jijini Dar es Salaam. Ushirika umekuwa chachu ya upatikanaji wa masoko wa bidhaa hizo za viwandani pamoja na fursa nyingine za kiuchumi na kijamii.
Katika ushirika tulionao hasa huu wa viwanda vidogo vidogo, kwa kweli sisi tunaona una tija sana. Kwa hiyo kama ulivyoona hapa DASICO, watu wanajiunga pamoja. Kwanza wanafundishwa vijana. Kuna vijana wanakuja pale hawajui hata kutengeneza mbao, hawajui kutengeneza majiko, lakini wanakuwa attached na mwanachama, wanafundishwa. Kwa hiyo ina maana mtu akishaelewa sasa ndo anaunganishwa kwenye ushirika, anakuwa memba. Sasa ile inafanya kwanza vijana wengi wapate ajira, sababu utaona pale wanahudumia zaidi ya watu 1500 wako pale wanapata ajira. Utaona pale carpenter wanatengeneza carpenter, vijana wengi wanakuja wanajifunza. Kwa hiyo tulikuwa tunatoa wito kwa wananchi wengine ambao wana viwanda vidogo vidogo vya useremala, ufundi cherehani. Kwa hiyo wanaweza wakajiunga pamoja, sisi tukaja tukawaandikisha wakawa ushirika, kwa sababu kufanya kazi kule kwa pamoja kwanza inawasaidia masoko. Kwa sababu kwa mfano kama DASICO wanaenda kwenye maonyesho makubwa kama Sabasaba na wanafanya biashara kubwa sana na wanajitangaza. Kwa hiyo ina maana kuwe peke yako kwenda Sabasaba unaweza ukashindwa, lakini mkiwa pamoja mnaweza mkafika Sabasaba na kwingine kote mkafanya biashara.
Kwa kuzingatia kuwa viwanda ni miongoni mwa vipaumbele vya kukuza na kuendeleza uchumi unaochochea ustawi wa ushirika na jamii, ushirika wa viwanda vidogo DASCO umekuwa ukichangia maendeleo kupitia kazi za uzalishaji za chama hicho cha ushirika, hususani bidhaa za samani, yani furnitures, pamoja na bidhaa zinazotokana na vyuma.
Kwa upande wa DASICO, wanachama huwa wanaitafuta kazi zao wenyewe pamoja na masoko, na sana sana navyo vile ushirika kama tukiwa wajumbe wa bodi huwa tunatafuta kazi kwenye taasisi mbalimbali za watu binafsi na serikali na kuwapa wanachama ili waweze kuongezea kipato na serikali kupata kodi yake ili wanachama wanufaike kwa maisha ya jumla. Hivi sasa tuna wanachama tuna idara mbili, idara ya seremala na wanachama 247 na idara ya chuma 149. Na lengo la ushirika huu ilikuwa ni kukuza uchumi wa wanachama katika kuendeleza maisha yao na kiuchumi. Ni chama ambacho tunafuata misingi ya ushirika, hususan tuna mikutano ya ushirika ambayo tunaifanya kwa mwaka, tuna yale makadirio ambayo tunaomba kwa mradi kila mwaka tunapitia kama kawaida, tunakagua hesabu zetu kutoka kwa WASCO, na kama mwaka jana tulipata hati zile, kuna zile hati hatupata hati chafu, tulipata hati nzuri tu inayoridhisha. Kwa hiyo katika misingi ya ushirika tuko kipaumbele sana.
Kwenye ushirika kuna faida moja, kwa sababu mnapokuwa mnatengeneza bidhaa zenu, kwanza zinatambulika kiurahisi na watu. Wakishasikia kwamba kuna kikundi hapa au kuna ushirika hapa, mara nyingi watu wanakuja, wanatembelea, wanaangalia, baadaye wananunua bidhaa kuliko ukiwa peke yako. Ukiwa peke yako inakuwa ni rahisi sana kuwapata, ni vigumu kuwapata wateja, lakini mkiwa wengi ni rahisi sana. Lakini hata hivyo taasisi mbalimbali ambazo zina uwezo wa kusaidia watu mara nyingi zinapendelea kusaidia sehemu ambayo ina watu wengi kuliko ni kuwa peke yako. Mkiwa wengi mnaweza kupata msaada kiurahisi.
DASICO ina bidhaa ni nyingi sana, na hasa DASICO ina bidhaa za ubora wa hali ya juu sana. Maana kama unapata bidhaa za DASICO, naamini kwa wale walioziwahi kuzitumia, yani mpaka sasa hivi tunapata, bado tunaendelea na tenda zao na nyingine tunaendelea, wengine wanawaleta wanzi wao. Kama vile vile tuna furniture za ndani, za maofisini, meza, viti, makabati, mashelfu, yani kila aina. Hiyo ni upande wa idara ya seremala. Lakini vile vile na DASICO upande wa chuma vile vile tunahusika na matanka ya shule kwa wale wanaopeleka watoto labda boarding, Matranka yetu yani tofauti labda na hayo matranka ya mitaani. Na kingine tunatengeneza vitu vya kama jeshini kule, kuna masefuria yale ya gesi na masefuria yake na majiko yake. Vile vile naye tunatengeneza mablenda ya kusaga juisi kwa wingi, na vile vile tunatengeneza vibao vya mbuzi vile vya kukunia nazi, makalai vile vile ya chipsi tunatengeneza kwa ubora, meza vile vile za chuma za kuuzia wale wanaouza nyama au wanauza mambo ya vyakula vote. Yani hizo ndio shughuli tunazofanya DASICO, maoveni, na vile vile tunatengeneza hata majiko ya gesi ya bana moja, bana mbili, zote tunatengeneza, vikopo vya keki, modeni za askilimu, yani lambalamba zile zote tunatengeneza. Na vile vile tunatengeneza modeni za mikate, vile vile tunatengeneza hata majiko ya kuhoka mikate ya kutumia mkaa, vile vile nayo yote tunatengeneza DASICO, ya kuchomea nyama, yote yanapatikana hapa DASICO kwa ubora yani uliokuwa na ufanisi. Hizo ndio shughuli za DASICO yetu.
Chama cha ushirika DASICO kimekuwa ni kichocheo na suluhu ya changamoto ya ajira kwa vijana kutokana na chama hicho kuwa na utaratibu wa chama wa kupokea vijana wapya wenye nia ya kuwa wanaushirika, kuwapa mafunzo ya awali ya kiufundi pamoja na kuwajenga kimaadili kwa kipindi maalum kabla ya usajili wa wanachama wa ushirika.
Kwanza tuna fursa kwa vijana, yani wanakuwa kabla ya kujiunga na vijana wanakuja wanaomba maombi. Kwa hiyo akisha maombi unakuwa chini ya mwanachama. Kwa hiyo ukiwa chini ya mwanachama tunasajili vijana kwa muda kwanza wa awali wa miaka 3. Ni kwanza kujifundisha kazi, cha pili ni kukuangalia jinsi ya mwendeleo wako wa kazi, tabia na kwa jumla. Kwa hiyo tukimaliza baada ya miaka 3 ya kwanza tunasajili tena muda wa miaka 3 mingine. Kwa hiyo hapo tunaangalia jinsi kama ushakuwa fundi kamili. Kama ushakuwa fundi kamili ndio tunaingiza katika kundi la kupata uwanachama wa DASICO. Yaani hizo ndio fursa zetu za ushirika wa viwanda vidogo vidogo DASICO. Yaani unasaidia kwa wananchi kwa ujumla kwa kupata fursa ya kujiunga katika ushirika na kujikomboa katika kupata ajira za kujiajiri kwanza wewe mwenyewe, lakini na vile vile unapata mafunzo kutoka kwa ushirika wa DASICO.
Kwa wale wanaotaka kujiunga na chama waliomaliza form 4 darasa la 7, utaratibu wa chama huko kwa huwa anakuja kwa mwanachama ambaye ni fundi, anakaa kwa muda fulani. Baada ya kuwa fundi anaomba maombi ya kujiunga na chama. Maombi ya kujiunga na chama yanaleta kiingilio, na baadaye tuna hisa mbili ambazo za 50,000 kwa kila mwanachama. Baadaye atapitia kwenye mkutano mkuu na kuchoma jina yao na kuwa mwanachama rasmi. Na hii inasaidia kuongeza ajira ambayo sasa hivi ajira ni ngumu sana kwa vijana wetu.
Wanachama wa chama cha ushirika wa viwanda vidogo DASICO wamekuwa wakinufaika na fursa mbalimbali za chama chao cha ushirika kupitia utengenezaji wa bidhaa za chuma na samani nyingine.
Kwa manufaa niliyokuwa nayo, nashukuru kwamba nafanya kazi, mtaji wake unapatikana kutokana na ufundi. Unajua fundi mara kwa mara huwaga hanaga mtaji. Anapokuja mteja sasa anachotaka kitu, basi ile bei itakayopatana ndio mtaji unakuwa hapo hapo. Kiukweli ufanyaji wetu sisi tofauti na mtu mwingine mpaka labda awe na mtaji. Sisi mtaji wetu tukipatana pale, kwa sababu kazi zetu za ufundi sana sana si za ubunifu, tofauti na mafundi wengine wanakuwa na kazi maalum kama matranka, ndoo, majiko, wale wanakuwa na mitaji. Lakini sisi mafundi mabunifu ambao tunatengeneza hata vitu vya magari sana, huwa mtaji wetu tunategemea utapatanaje fundi. Tangia namaliza shule hiyo 70, kwanza nipo hapa kabla sijawa mwanachama wa ushirika huu, kwa sababu hapa nimeletwa na mzazi wangu. Niko hapa tangu nasoma mpaka huo mwanachama naingia, lakini mimi nishakuwa mfanyakazi katika ushirika huu na mpaka nimemaliza shule na sijafanya kazi nyingine yoyote hapa hapa, na ninayo sehemu ya kukaa na jengo langu mwenyewe, majengo mawili ninayo, na watoto wangu wanasoma, waliosoma wameshasoma, wamemaliza, wengine walimu na mwingine yupo chuo hivi sasa hivi. Kwa manufaa nimepata, nashukuru alhamdulillah.
Ndio hiyo tunatengeza kopo za mikate, tray za mikate, tunatengeza kopo za za slimu kama hizi lambalamba, tunatengeneza hata feni hizi unaita ventilation tunatengeneza. Kwa hiyo masanduku tunatengeneza, majiko yenyewe ya mikate, oven za mikate, oven za kuokea nyama, hivi vyote tunatengeneza, viko chini ya uwezo wetu. Ni kazi ambazo tunazifanya. Ushirika wetu ni ushirika wa mtu mmoja mmoja. Kwa hiyo kimaendeleo tunasema kila mtu anaendelea kwa juhudi yake. Ni ushirika, lakini ushirika ambao kila mtu anafanya shughuli zake mwenyewe. Kwa hiyo namna uendeshaji ushirika, pale ambapo sisi tunafanya biashara, basi pale ndo tunachangia pato la ushirika. Tunapokwenda kuandika gate pass, pale ndo tunachangia pato la ushirika ili ushirika upate kwenda.
Takribani kama miaka 8 au 10 hivi sasa, wanachama wanastaafu na wanalipwa chochote. Kwa hiyo tunawalipa sasa hivi, kiwango kipo wanachama 4 tokea huko tulikoanza, sasa hivi kimefikia karibuni mwanachama mmoja analipwa milioni 10 hivi sasa. Mwanachama akisha staafu kwa ajili ya uzee au maradhi, basi anapewa kiasi cha shilingi milioni 10.
Ushirika ni sekta mtambuka yenye mchango kupitia nguvu ya pamoja ya vyama vya ushirika. Katika karakana ya chama cha ushirika cha Buguruni Carpentry, hutengeneza na kuuza bidhaa za samani kwa mfumo wa ushirika.
Kwanza najivunia kuwa katika taasisi ya ushirika kwa sababu taasisi yetu iko huru. Wenyewe tunasema kwamba sisi mlango wetu uko wazi muda wote, kwa sababu ushirika ni hiari. Kwa hiyo unaporidhika na maono ya ushirika, basi unakaribishwa, unaingia na uwe wazi katika uwajibikaji wa chama na taasisi kwa ujumla. Lakini pia unapotaka kutoka, basi unakuwa huru tu kutoka kwa kuona mwenyewe kwamba mimi nastahili kutoka, unatoka. Kwa hiyo kuwa mwanaushirika ni jambo moja zuri sana, kwa sababu tunaendesha ajira zetu, tunaishi kupitia vyama vya ushirika na chama chetu kwa ujumla katika kujipatia riziki. Kama hivi mnavyoona, tunatengeneza hizo furniture na samani mbalimbali za majumbani na maofisini.
Watanzania kwamba ushirika ni mzuri sana. Ushirika ni mzuri sana. Kuna vitu vingi ambavyo tunaweza kuipata kwenye ushirika ambavyo ukiwa nje ya ushirika kwa kukaa watu mmoja mmoja huwezi ukavipata. Kwa mfano labda mnapokuwa mna shida kutaka kupata misaada kwenye serikali, serikali haiwezi kumfuata mtu mmoja mmoja huko pembeni kujaribu kutoa msaada, lazima itakuja kwenye watu ambao wamejiweka sehemu. Na ndio maana serikali ilitoa mwongozo kwamba tuanzishe vyama vya ushirika tuwe pamoja, kama kuna kitu cha kuwasaidia watu basi tuwafikie wakiwa katika sehemu moja kwa wingi zaidi. Kwa hiyo ushirika ni mzuri na manufaa yapo. Kwa mfano mimi ningekuwa nipo huko, labda mmetengeneza benchi langu uchochoroni huko, nafikiri wateja ambao ningewapata ni mmoja mmoja sana kuliko mtu akipita hapa kwenye gari akiona kuna vitanda vingi na banda kubwa kama hiyo, anasema pale nikienda nitapata kila kitu nitakachokihitaji.
Natoa wito kwa vijana wenzangu na wadogo zaidi yangu mimi kuja kujiunga na chama cha ushirika cha Buguruni. Kina manufaa makubwa kwa ajili ya kupata ajira ya kujiajiri mwenyewe. Mimi mfano wake nimekuja hapa nikiwa kijana mdogo, nimejiunga kama msaidizi wa wanachama, nimekaa kwa kipindi kirefu, nimejifunza ufundi, baadaye nimekuja kuwa mwanachama na mpaka leo hii naendesha maisha yangu na familia yangu kwa ajili ya ufundi seremala wa hapa Buguruni.
Kwa hiyo tunawahamasisha sana wananchi kujiunga na ushirika huu wa viwanda vidogo vidogo, ushirika wa masokoni, ushirika wa wafanyabiashara, wauza maduka, kila kwenye sekta ambayo wananchi wapo wanafanya shughuli zao, wanaweza wakaanzisha ushirika, wakatuita sisi tukawapa elimu, wakaanzisha ushirika wao na wakapata ile tija ambayo wanaikusudia.
Kwa habari zaidi na elimu pamoja na maoni ya masuala mbalimbali ya ushirika, usikose kutembelea mitandao ya kijamii ya Tume ya Maendeleo ya Ushirika pamoja na tovuti ya tume ambayo ni www.ushirika.go.tz pamoja na simu ya bure 0800 110 105.
au 0800 110 109.